Yeah, the preparation is again a very difficult match is in front of us, and we need to be again with every focus we can bring. It will increase the chance to win the game. The game will require us a mentally and tactically readiness from our side, because we are playing against a team that will probably also come and stay on a low block. So we have to take patience during the game, and we have to try to break the lines, break the last line to get a lot of opportunities. We played 2 days ago, now we play again. It's not that easy, but we have to do our best because we need the 3 points, and we will try our best, of course, to get the 3 points.
Maswali kwa mwalimu? Maswali kwa mwalimu?
Coach, you are going to face Tanzania Prisons who have no big leader together with Young Africans. What's your plan?
They are not, sorry, I didn't understood.
They have no big leader together with Young Africans. What's your plan?
They never won against us.
Yeah.
This is in the past, my friend. This is, I don't care so much about the past, what and who won against us or who lost. Every game is a new game. We have to put 100% effort. We have to, and we will respect every opponent, because it's very tough to play against any team, and if you don't respect football, this can hit you hard back. So we will, and we are a team that respect every opponent, and this is where we will start. And from the first minute is just one way, and this is to attack, to be compact, to be aggressive, and then try to win the game.
Swali la pili? Yes.
What we expect?
He said.
Yeah, we have today, we have again a training. We have to see which players are fit, which players have some issues with the injuries. But I'm absolutely sure that we will have a team on the field that can bring 100% and win the game.
Thank you. Last question, yes.
Yes, coach, as you said, always your priority is to win, but it seems like you concede goals. Good example is last game, you concede 2 goals. So what you are going to do in order to reduce this situation?
Did we win the game?
Yes, as I said, that your priority is always winning, but conceding make you near to lose the game.
If we win till end of the season, I don't care so much about the conceding goals. If we score every time one more goal, it's nice for the people that come, it's more attractive. But all in all, of course, yes, I like this kind of attacking style of play. Yes, you play with a high risk if you attack all the time, but all in all, like I said, until we win every game, I don't care so much about the conceding goals.
Bonus question? Thank you, coach. I wish you all the best, maybe.
Thank you.
Sheni. Habari nataka kusikiliza kutoka kwako.
Naomba sauti.
Nini? Okay, mbeleni ni Abu Talib Mshery, mchezaji anazungumza kutokana na baadhi ya wachezaji wenzake waliopo kambini. Je, wana kitu gani ambacho ni cha tofauti kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Tanzania Prisons? Karibu.
Asante. Kwa sisi maandalizi ni yale yale. Tunaenda kucheza mchezo huu kutokana na maelekezo ya mwalimu atakavyokuwa na kwenda kuwakabili Tanzania Prisons.
Swali kwa Mshery? Yes.
Mshery, kwa mara kadhaa mkienda kukutana na timu za daraja la kati, especially Tanzania Prisons ambayo hana matokeo mazuri, waga wanaonyesha sana kutaka mchezo. Nyinyi kama wachezaji mnafanyia kazi kiasi gani kuhakikisha kesho mnaendeleza ulinzi wenu wa ushindi?
Ya, tunalijua hilo kuacha kutopata matokeo mazuri kwa Tanzania Prisons, lakini ni timu kongwe na ina wachezaji wazoefu na tunawaheshimu. Kwa hiyo sisi tunaendelea kufuata maelekezo ya mwalimu kuweza kushinda huu mchezo kwa sababu ni muhimu sana kwetu.
Swali lingine? Mchezaji? Yes.
Anko uzuri una sauti nzuri, hawatusikia. Kama utapata nafasi ya kwanza, kama mwalimu atakupa nafasi ya kwanza kesho, una kipi cha kuambia mashabiki wa Young Africa?
Sina kikubwa cha kuambia kwa sababu nitacheza kwenda kuipambania timu kama ilivyo kwa wachezaji wengine. Kwa hiyo hiyo ni kwa kila mchezaji ambaye atapata nafasi lazima apambane kuweza kuipambania timu kuweza kupata matokeo muhimu.
Last question, karibu.
Okay, Mshery, umejipangaje kesho? Ukiangalia michezo ya nyuma, karibia michezo mitano mfululizo mnaruhusu magoli. Ukiangalia kwenye mashindano ya klabu bingwa, lakini pia sisi zile umeweza kushinda kuruhusu magoli mawili. Kesho umejiandaje kama wachezaji kuhakikisha mnapunguza magoli?
Hilo mwalimu ameliona na atalifanyia kazi, na sisi kwenda kujitoa na kwenda kufuta makosa ambayo tumeyafanya katika michezo iliyopita na kuweza kuwa bora zaidi.
Swali? Una kitu gani cha kuambia mashabiki wa Young Africans Sports Club, wategemee nini hapo kesho?
Kwanza tunaomba jitokeze kwa wingi kama kawaida yao kuja kutusapoti, sababu michezo iliyobakia ni muhimu sana kuweza kushinda kutokana na msimamo wa ligi jinsi ulivyo, na kutoka kwao kuja kwao kutusapoti na sisi kupata nguvu ya kupata ushindi.
Asante sana, natakia mchezo mwema.
Shukran sana.